Maofisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA leo Disemba 12, 2024 wametembelea katika wilaya ya Masasi mkoani Mtwara kwa ajili ya kutoa elimu kwa wafanyabiashara ambao ni walipa kodi pamoja na kusikiliza kero zao, zoezi linalofahamika kama mlango kwa mlango. Timu hiyo iliyotokea makao makuu ya TRA jijini Dar es Salaam wakiambatana wenyeji wao wa mkoani Mtwara chini ya kiongozi wa msafara huo ndugu James Robert Mtalika ambaye ni afisa mkuu wa kodi akitokea kwenye kitengo cha huduma elimu kwa mlipa kodi. Kabla ya kuingia mtaani kutoa elimu kwa wafanyabiashara hao, kwanza wamebisha hodi katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Masasi ndugu Lautari John Canon na kujitambulisha kwake, ambapo naye alikuwa na machache ya kuzungumza. Faida Online TV pasi na hiana tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Tafadhali baki nasi.
Naitwa Lauteli Kanoni, mkuu wa wilaya ya Masasi iliyopo mkoa wa Mtwara. Leo tarehe 12 mwezi wa 12 2024 nimewapokea maafisa kutoka TRA makao makuu. Wamekuja kikazi katika wilaya yetu ya Masasi kwa lengo la kutoa elimu ya mlipa kodi kwa wananchi na wafanyabiashara kwa ujumla. Kwa hiyo niwatake wana Masasi na Mtwara kwa ujumla tutoe ushirikiano. Maafisa watapita kwenye maduka yenu, kwenye biashara yenu, kwenye vijiji vyenu. Tuwasikilize kwa makini, watupatie elimu ili kwa pamoja wana Masasi na wana Mtwara tulipe kodi bila shuruti, kwa sababu tusipolipa kodi hakuna kinachoweza kufanyika.
Kwa majina anaitwa James Robert Ntalika, ni afisa mkuu wa kodi, natokea kitengo cha huduma elimu kwa mlipa kodi makao makuu Dar es Salaam. Tupo Masasi sasa hivi tukitokea Mtwara kwa ajili ya zoezi la mlango kwa mlango. Zoezi hili limeanza, sio jipya, ni la muda mrefu sana, na limeanza kwa mikoa mingi na mikoa yote. Kwa hiyo sasa hivi tumebahatika leo kuwa na Masasi hapa na tumekaribishwa na mkuu wa wilaya na amepata nafasi ya kuongea na mazuri kutoka kwetu na kutukaribisha kwamba tuko nyumbani kwake. Sasa sisi kama watu wa elimu tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu, kuchukua changamoto za walipa kodi ili kuweka daraja kati ya sisi maafisa wa TRA na walipa kodi wenyewe, kuondoa ile ya kwamba TRA inatisha, TRA inaogopesha. Sisi ni daraja, sisi watu wa elimu. Kwa hiyo tuko hapa Masasi, tunaendelea na zoezi la mlango kwa mlango, tukitoa elimu kwa masuala yote yanayohusiana na kodi, manufaa ya kodi katika nchi yako, nini maana ya kulipa kodi na kodi zinalipwaje na kadhalika. Hivyo tunasema wananchi wajitokeze kwa wingi pale ambako wenye shida, wenye changamoto wazitoe changamoto zao, sisi tutazirekebisha na tutazichukua.
Naitwa Rita Walter Macha, ni afisa kodi msimamizi kutokea TRA makao makuu. Tumekuja hapa Mtwara kwa lengo moja tu la kuweza kuwakumbusha wafanyabiashara na watu wote kwa ajili ya kulipa kodi kwa awamu ya 4. Lengo ni kuwakumbusha wafanyabiashara, lakini pia tunatoa elimu kutokana na changamoto mbalimbali ambazo tunazikuta hapa, kuelimisha wafanyabiashara na wakazi wa eneo hili, na tunashukuru kwamba tumepata mwitikio mzuri kutoka kwa wafanyabiashara na wakazi wa eneo hili.
Kwa jina naitwa Abdallah Sefu, ni afisa mwandamizi msimamizi wa kodi kutoka TRA. Baadhi ya maeneo ambayo tumepita tumekuta kwamba baadhi ya wafanyabiashara tini zao hawajazitundika katika nini? Katika eneo la biashara. Kwa hiyo ninawasihi tu kwamba tini ya biashara inatakiwa iwepo katika eneo lako la biashara, uitundike ili kwamba hata mtu yote anapokuja, mtu wa kodi, ana maana yake anajua kabisa huyu anafanya biashara kihalali, amesajiliwa na taratibu nyingine za kikodi amezifuatisha.
Kwa majina naitwa Jacqueline Tibasana Muganda, afisa kodi kutokea TRA mkoa wa Mtwara. Tuko kwenye wilaya ya Masasi kwa lengo la kutoa elimu mlango kwa mlango kwa walipa kodi wetu, kuwakumbushia ulipaji wa kodi wa awamu ya 4 ambayo inaishia tarehe 30 ya mwezi wa 12, na pia kukumbushana kama kuna madeni halipe na kama hajasajiliwa na tini ni bure. Karibuni sana.
Mimi jina langu naitwa Felix Fabian Kichengile, ni muuzaji wa duka la dawa hapa Kiche Medics. Taaluma yangu ni tabibu clinic officer. TRA nilichopenda nazo safari hii, nimekuja nimekutana na mfumo mpya wa malipo. Yaani nilivyofanywa makadirio zile temu zote nne, yaani mlinitengenezea mkaniprintia mkaweka kwenye karatasi. Kwa hiyo ina maana kwamba mmepunguza gap ya kujaa ofisini. Yaani ile baada ya mtu kuja ofisini kuja kulipia, kuanza upya kutafuta mtumishi kwamba nalipia hivi, maanake mtu analipa tu nyumbani. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa tu naangalia leo mwezi wa 6 unaisha, na nachukua karatasi yangu, nachukua control number, nalipa.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kazi iliyonipeleka Masasi nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri kwa sasa.